Vile Mungu baada ya kuanzisha ulimwengu na yale yote alifanya, mwishowe aliumba mtu. Na huyo mtu ni nani? Adamu. Adamu, si ndio? Na alipomuumba sio vizuri akae peke yake, akamfanya alale na akatoa mbafu na akatumia hiyo mbafu na kuumba mtu mwingine. Nani huyo? Ewa. Na wakakaa vizuri katika hiyo shamba ambayo alikuwa ameumba na akaiumba, na alikuwa amewaambia kaeni kwa hiyo yote, lakini kitu kimoja, msikule matunda ya nini? Ya mti gani? Ule. Wakakaa vizuri mpaka wakati Ewa aliweza kuongea na nyoka. Wewe mama mzima akaanza kuongea na nani? Mwambia ati mliambiwa msikule hiyo. We, tuliambiwa tusikule kwa sababu tukila tutakufa. Lakini nyoka akawabana, ni Mungu hataki mfanane na nani? Naye. Si ndio alikata hiyo nini? Na akawa we yenyewe ni nzuri, lakini tuliambiwa tusifanye nini? Wakati mwingine na nya, yenyewe ni tamu, lakini tuliambiwa tusifanye nini? Na mwishowe nya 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 nya, na ikamezwa. Are we together? Halafu ikachukuliwa moja na ikapelekewa. Naambiwa hii ulitoa wapi? Ah, well, the apple yenyewe ni tamu. Hata yeye akakula. Dhambi ikaingia duniani kutokana na kutotii. Are we together? Na kutokana na kutotii. Haya. Dhambi ikaingia. Na ninaona wakati hata Mungu alikuja kuwatembelea, mnajua vile aliambiwa. Na mwisho mimi naonanga kama Mungu kweli alipojua hiyo angewamaliza, lakini hakuwamaliza kwa sababu alikuwa amewaumba kwa mfano wa nani? Wake. Are we together? Ndivyo badala ya kuwaua alitafuta njia ya kuwasaidia ili hiyo dhambi mwishowe iweze kushindwa. Na hiyo yote mnakumbuka mkiangalia Old Testament. Na Mungu mwishowe akawatuma manabii, na mwishowe akamtuma mwanawe wa pekee. Nani huyo? Yesu. Are we together? Na akaja. Na alipokuja akaanza kazi yake. Na wakati hiyo akawaita watu 12. Ni nani hao? Mitume. Na aliwaita na ili waweze kuona alikuwa anafanya, kusikia yale ambayo alikuwa na waweze kufananisha maisha yao na yake, ili mwishowe aweze kuwatuma na waweze kuwa chombo cha kuleta maisha mapya kwa watu wote ulimwenguni.